Tunakwenda kwenye msimu wa kilimo. Sisi wafugaji wengine tunalima na kulima. Katika kipindi nilichokaa Uyui, kwa tangu nifike, nimekuwa nikishughulikia changamoto nyingi nyingi tu zinazohusu mfugaji na mkulima, mkulima na mfugaji. Ukienda kwa mkulima atakuambia malisho hakuna, sehemu zote ambazo tumelima wafugaji wanalisha mazao yetu. Ninaagiza maafisa kilimo wafanye tathmini, na wakifanya tathmini huyu mfugaji afanye nini? Alipe. Yametokea maeneo mbalimbali hayo, yametokea kule Miswaki, yametokea kule Usagali na maeneo mengine. Lakini huenda wakati mwingine ni kwa sababu huyu mfugaji hajui wajibu wake, hajui pa kuipeleka mifugo, kwa sababu huenda anathamini sana mifugo kuliko shamba la heka moja ambalo mkulima amefanya nini? Amelima. Na akiangalia ng'ombe wake anasema hapa kuliko ng'ombe wafe, hapa nitauza tu ng'ombe hata wawili. Sio utaratibu. Hakuna aliye juu ya sheria au anayetakiwa kuvunja sheria kwa makusudi. Hapana. Kwa nimewaita ndugu zangu niwaambie, katika kipindi hiki ambacho tunalima karanga, ambacho tunalima mahindi, ambacho tunalima miogo, ambacho tunalima alizeti, mifugo tuiangalie kwa umakini wa hali ya juu. Sitavumilia kuona kwamba mkulima anaonewa na sitavumilia kuona kwamba mfugaji anafanya nini? Anaonewa. Wajibu wangu ni kutenda haki. Ninawaomba sana katika hili tukasimamie, tukawaambie wenzetu walioko kule. Na wakati tunalima sasa hivi pia ni kipindi kizuri cha kuwaambia wakulima wasilime katika njia ambazo ng'ombe au mifugo au mbuzi wanafanya nini? Wanapita. Lakini pia wako wakulima wengine ambao tumejenga hayo majosho ambayo yamejengwa, sijui Kiswahili kizuri, lakini huku tunasema miaro au tunasema mapalio ya ng'ombe au mifugo kupita kwenda kwenye josho. Huyu mkulima kazuia. Kwa tukamwambie mapema, tusivizie kwamba mahindi yameota, mpunga umeota, alafu unamwambia kwamba hapa ulilima kwenye nini au ndio unapitisha ng'ombe. Ninawaombeni ndugu wafugaji, katika hilo tuwe imara.